Naam, habari ya usiku huu mtazamaji wa Azam News, na kualika katika habari wikendi ukiwa nami Rose Mrutu. Naanza na muktasari.
Tunaendelea na upelelezi, hatujafika mwisho. Na nilivyokuwa nimewambia kwamba watu wetu wako kwenye hizo nchi.
Licha ya kupatikana kwa Mohammed Dewji, polisi kuendelea kuwasaka waliomteka.
Sheria ya utumishi lazima uwe kituo cha kazi.
Watumishi wanaoishi nje ya kituo chao cha kazi Chamwino hatarini kupoteza ajira. Na kwanza ni kufahamishe tu kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge na Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ya habari. Ni mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro amesema bado wanaendelea na upelelezi hadi watakapokamata watu wanaotuhumiwa kumteka mfanyabiashara Mohammed Dewji licha ya kupatikana kwake akiwa mzima pamoja na gari inayodaiwa kutumika kumteka. IGP Sirro ametoa kauli hiyo kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika eneo la Gymkhana alipopatikana Dewji usiku wa manane hapo jana. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Taarifa za kupatikana kwa Mohammed Dewji zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii.
Sana, pole sana. Unajisikiaje?
Mimi naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais na Jeshi la Polisi. Asanteni, mimi ni mzima na washukuru Watanzania wote kuniombea. Asanteni sana.
Asante sana na Mungu akubariki. Tumefurahi kukuona ukiwa hai. Karibu endelee kuchapa kazi na kuijenga nchi yako.
Ni katika eneo la Gymkhana jijini Dar es Salaam, ambapo eneo hili ni maarufu sana kwa wachezaji hususan katika mchezo wa gofu. Na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kwa gari ambayo inasemekana ndio ilimtelekeza mfanyabiashara maarufu Mohammed Dewji maarufu kama Mo, na majira ya alfajiri siku ya leo. Lakini waandishi wa habari wako hapa tangia alfajiri kuweza kujua nini ambacho kinaendelea katika eneo hili. Na kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni Jumanne Mrilo yeye ameweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana tu na uchunguzi ambao unaendelea hapa.
Kama ilivyo ada kwa nidhamu ya maeneo ya matukio, mwisho wa huu utepe ndio wale watu ambao hawako na kazi maalum hapa ya kiuchunguzi wataishia. Kama ni kuchukua picha, mtazichukua kwa distance mpaka pale mtakaporuhusiwa kwamba mnaweza mkafanya kitu kingine. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea, ni eneo muhimu pale. Kwa hiyo endeleeni kuwa wavumilivu.
Baada ya maelezo hayo ndipo msafara wa mkuu wa jeshi la polisi nchini ukawasili katika eneo la tukio na kupokea maelezo kutoka kwa kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam juu ya mahojiano aliyoyafanya na Mohammed Dewji pamoja na uchunguzi wa gari hiyo.
Tukamuuliza kama walimueleza motive ya kumteka. Ameeleza kwamba ilikuwa ni kwa nia kipato, kwa swala la kudemand fedha. Lakini kila alipowaambia kwamba yeye ametekwa, hana namna ya kutoa hela, wampigie baba yake, akatoa namba, walikuwa wanakataa, wakijua polisi wako karibu mno. Kitendo cha kutoa ile namba, basi yeye atatiwa mbaroni. Basi afande, tukaendelea na ufuatiliaji. Baadaye tulikuja kukagua gari. Hii gari asubuhi, kwanza tulihakikisha kwamba ni gari yenyewe kwa kuziangalia namba. Namba ambayo iko kwenye vioo. Walijaribu kufuta tracing, lakini kwenye vioo namba ile ambayo tulikuwa tunafuatilia ndio yenyewe. Lakini kwa sababu za kitaalamu tulisubiri wataalamu wetu wakagua tukio, ambao baada ya kuja sasa kukagua tumefanikiwa kupata silaha 4 na SMG 1, lakini tuna pistol 3.
Kufuatia maelezo ya kamanda Mambosasa, IGP Sirro akakagua gari hilo na kuonyesha baadhi ya silaha zilizokutwa ndani yake.
Tutatoka hapo, tulieni hapo.
Hamna shida. Mnaweza mkaona Ni AK47. Hii ni silaha ya kivita. Maana yake nini? Maana yake ni silaha ya kivita na una uwezekano mkubwa umetoka nao kwao nchini kwao kwa ajili ya kuja kuwapa shida wa Tanzania. Sasa bila kuungana manake itatupa shida sana. Hii ni submachine gun, risasi zake. Ngoja kwanza nione. Lakini hizi ni pistol kama mnavyoona. Hii ni pistol ya tatu. Fikiria anakuja kutekwa Mohamed pale kwa silaha nne. Ni hatari sana. Kwa silaha nne. Na kama tusingeweza kusili vizuri wangetoka naye ingekuwa shida sana. Na hii AK47 mnavyoona ni risasi 19. Hizi ni risasi za kivita. Na ni silaha ambayo unaweza ukapiga kwa mfululizo. Risasi 19.
Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Simon Sirro ameweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana tu na kile ambacho polisi wameweza kugundua baada ya ukaguzi wa gari ambayo inasemekana iliweza kumtelekeza mfanyabiashara maarufu Mohammed Dewji maarufu kama Mo katika eneo hili la Gymkhana jijini Dar es Salaam.
Sisi tunaendelea na upelelezi, hatujafika mwisho. Na nilivyokuwa nimewambia kwamba watu wetu wako kwenye hizo nchi, sikutaka kusema. Tunataka kuwaonyesha ukijaribu Tanzania sio mahala salama. Kama walizoea kwenye nchi zao, sio Tanzania hii. Kwa hiyo watu wetu wako wanafanya kazi, tunashirikiana na wenzetu wa Interpol, lakini waombe wananchi waendelee kutoa ushirikiano. Narudia, wananchi raia wema waendelee kutupa ushirikiano, kwa sababu wamefanya kwa Mo, watafanya kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kuacha hii silaha hapa na gari hii sio mwisho wa zoezi. Zoezi letu tunataka tuwapate, kwa sababu najua kuna Mtanzania, tuwapate. Tukiwapata tuzungumze lugha nzuri bro, au sio? Maana ndio lugha yangu. Na ndio maana niliwaambia jana kwamba kwenye biashara hii ni lazima tuonyeshe hii ni Tanzania. Sasa hatuwezi kuwaonyesha bila kuwapata. Sasa kuwapata si jeshi la polisi peke yake, wala sio vyombo vya ulinzi na usalama peke yake, ni sisi wote.
Lakini pia IGP Sirro akaonya watu wanaoendelea kuingilia kazi za jeshi la polisi katika masuala kama hayo.
Kuna watu wachache, kikundi cha watu wachache ambacho wanajaribu sana kujenga uadui na jeshi la polisi, kujenga uadui na majeshi yetu. Mimi sijui wanatumwa na nani. Jeshi la polisi wanapofanya kazi zao wanaingilia. Majeshi mengine yakifanya kazi zao wanaingilia. Watanzania wenzangu, mjaribu kujiuliza lengo lao kubwa ni nini hasa. Na nimwambie, ukijenga uadui na jeshi la polisi, ukijenga uadui na majeshi yetu, siku ya siku usije ukalaumu, kwa sababu tutajua una ajenda yako ya siri ya kufanya Watanzania wasiwe na amani na utulivu. Kama wanatumiwa vibaya kwa ajili ya kuhakikisha vyombo vya dola visifanye kazi yao, hatutawapa nafasi. Lakini wananchi, mnaona jana wameanza kuzungumza kwenye mitandao, lakini leo majibu mmeyapata. Hawa ni Watanzania kweli? Na kama wanatumiwa, wanatumiwa na nani? Kwa faida ya nani? Kwa hiyo tusipokuwa kidete, watu hao watatupa tabu sana. Tukicheza nchi yetu itakuja kuchukuliwa kienyeji na watu ambao wana uchu wa madaraka.
Mfanyabiashara maarufu nchini Mohammed Dewji maarufu kama Mo alitekwa akiwa katika hoteli ya Colosseum jijini Dar es Salaam ambako alikwenda kufanya mazoezi Oktoba 11 mwaka huu na kupatikana baada ya siku 10. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Tatizo lililojitokeza. Na sasa tunaendelea na maoni kuhusiana na tukio hilo la kutekwa kwa Mohammed Dewji ambalo limeibua simanzi kwa Watanzania kutokana na mchango wake mfanyabiashara huyo katika uchumi na ajira hapa nchini. Tumezungumza na baadhi ya wakazi wa Tanga, Zanzibar na Arusha kupata mitazamo yao baada ya kupatikana kwa Dewji.
Kwanza ni faida kwa nchi yetu. Kwanza inaonyesha ni namna gani vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimejipanga vyema katika kukabiliana na matukio kama haya. Ingawa siku zenyewe zimekuwa ni ndefu, ni siku 9, lakini tunashukuru ameweza kupatikana akiwa mzima.
Mo amepatikana akiwa salama salimini. Kwa sisi kama wakazi wa Tanga, mashabiki wa Simba, tunafurahi na tunashukuru Mungu amepatikana akiwa salama.
Jeshi la polisi nalo liende mbali zaidi, lisishie tu hapo kwamba Mo amepatikana basi tufanye sherehe na vigelegele, wakati hatujui kesho nani tena mwingine atatekwa na hatujui Mo alikuwa wapi.
Tunafurahi sana kwa kweli. Kusuasua kwa ajira ni kwamba wafanyakazi katika mazingira aina ile lazima hata wenyewe hatima yao walikuwa hawajui kuhusu ajira zao zikoje. Hata uzalishaji kwa sisi ambao tunategemea huduma kupitia yeye taasisi yake tulipata wasiwasi.
Kupatikana kwa Mo kwa sababu alikuwa ameshaanguka michezo kwa kweli, lakini hapa kupatikana kwake tumeona tumepata faraja wana michezo.
Wananchi kwa nchi nzima nadhani watakuwa wamefurahi kwa sababu ilikuwa ni tishio kidogo kwa ajili ya mtu mzima kupotea na mfanyabiashara mashuhuri nchini.
Labda kikubwa zaidi tunachokiomba kwa serikali ni kuhakikisha kwamba inaimarisha ulinzi maeneo yote ya mpakani kiasi kwamba wale wote waliohusika waweze kukamatwa na wasiweze kutoka nje ya nchi. Pia ushauri mwingine labda ni kwa wao wafanyabiashara wenyewe kuhakikisha kwamba wanakuwa na ulinzi wao binafsi.
Na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewaonya watu wanaowaficha watuhumiwa wa ubakaji wa watoto kuwa watachukuliwa hatua za kisheria kama ilivyo kwa watuhumiwa wa vitendo hivyo ambao wameonekana kutojali madhara yanayowapata watoto. Mama Samia ametoa onyo hilo akiwa Zanzibar wakati akizindua mamlaka SACCOS. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Tunashindwa kujua wabakaji kina nani, tunashindwa kujua. Kuna cases mdogo wako ndo anabaka mwanao.
Makamu Samia akizungumzia malengo ya serikali katika kuanzisha SACCOS hapa nchini, amesema serikali zote mbili zinapangwa kutunga sheria ya usimamizi wa fedha ndogo ndogo itakazosaidia SACCOS kuwa na usimamizi mzuri.
Tukifikia hapo, mtakuwa mna ulinzi mkubwa zaidi wenu wenyewe, lakini pia wa serikali.
Mama Samia anatumia nafasi hii kuwakumbusha wanawake wanaofanya shughuli za kifahari kwa kukopa pesa katika SACCOS na badala yake pesa hizo wakiziwekeza katika mambo ya msingi.
Maharusini mnatunga miamvuli ya pesa, vitrea vya pesa, sijui makofia ya pesa, sijui nini ya pesa. Watatujua sio nani, no stress sie. Mnakwenda mnatunzana huko viujinga ujinga, kesho asubuhi watoto wanapiga miayo kwa njaa.
Akisoma risala ya mamlaka SACCOS, katibu wa SACCOS hiyo Rahma Ubwa Mamboya amesema licha ya mafanikio na malengo ya kuanzisha SACCOS hiyo, lakini bado anakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Ushirika wetu una ukosefu wa ofisi ya kufanyia shughuli zetu, suala ambalo hupunguza ufanisi wa utendaji kazi.
Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Naam, kutoka Zanzibar tunaelekea huko Dodoma ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku 25 kwa watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino kuhamia kwenye kituo chao cha kazi badala ya kuendelea kuishi nje kama wanavyofanya hivi sasa. Ametoa agizo hilo leo wakati akizungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Chamwino. Amesema nidhamu ya watumishi kuja kazini katika wilaya ya Chamwino si nzuri, na hivyo amewataka watumishi wote wa umma wafuate sheria, kanuni na taratibu za utumishi, na atakayeshindwa kuhamia atakuwa amejiondoa mwenyewe kwenye utumishi.
Kitendo cha ugavi, hawa wote hawa kwa wilaya, nakupa hiyo orodha, shughulika na hawa. Tarehe 15 Disemba, kabla rais hajaingia hapa Ikulu, mwe mmeshafika eneo la kazi. Leo tarehe ngapi? Tumewapa siku 10 na mwezi mzima na siku 15 zaidi. Sheria ya utumishi lazima uwe kituo cha kazi, na wala msifanye kama wanaofanya wenzenu wabai. Wamejikusanya watatu, wamekodi chumba kimoja, wanasema kila mmoja nimehamia. Tunataka wewe unatoka hapa asubuhi uwe wahi saa 1:30. Mkurugenzi, watu wako hawana nidhamu kikazi, wanafika kazini zaidi ya saa 1:30. Si umeona eh? Si umeona wanaingia hapo? Hata leo Watu wanaingia saa 3. Wewe uogopi kama mimi nitasema hilo?
Walimu mkoani Songwe wanaojihusisha na siasa katika vituo vyao vya kazi wameonywa kuacha tabia hiyo mara moja kwa kuwa kufanya hivyo ni kinyume na maadili ya taaluma yao. Onyo hilo limetolewa na mbunge wa jimbo la Vwawa Japhet Hasunga ambaye pia ni naibu waziri wa maliasili na utalii. Mwandishi wetu Rose Magwe kutoka Songwe anatuarifu zaidi.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Japhet Hasunga ametoa agizo hilo wakati akizungumza na watumishi, walimu na wanafunzi wa wilaya ya Mbozi, ambapo amesema kuna dalili za tatizo hilo kukua kwa kasi.
Hawa watumishi wa umma hawaruhusiwi kufanya siasa, hawaruhusiwi kufanya kisiasa. Kwa hawa wote walioko hapo wanaruhusiwa kuwa wanachama wa chama chochote, lakini haruhusiwi kusimama kwenye jukwaa akazungumza sera zozote. Kwa nini? Kwa sababu is a servant of the government in the position, ni mtumishi wa serikali iliyoko wapi? Madarakani.
Wakizungumza, baadhi ya walimu na wanafunzi wamekiri kuwepo kwa tatizo hilo, huku wakisema lina madhara makubwa kwa jamii, hususan kizazi kijacho.
Kwamba mambo ya siasa yanasababisha elimu ya Tanzania kushuka, kwa sababu mwalimu akijikita sana katika kufundisha siasa anaweza kasahau kitu alichoingia darasani kwenda kufundisha, na vile vile wanafunzi watajikita katika siasa na wasitegemee kuelewa kitu kingine zaidi ya siasa.
Na waasa walimu wilayani Mbozi waachane na mambo ya siasa kusimama majukwaani, kwa sababu sisi ni wataalamu.
Hata hivyo, Naibu Waziri Japhet Hasunga amewataka walimu na wanafunzi mkoani Songwe kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo mkoani hapa kama vile Kimondo, Maji Moto na Unyayo wa Mtu wa Kale. Rose Magwe, Azam News, Songwe.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama ameliagiza Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC kufanya tathmini ya wananchi walionufaika na mikopo iliyotolewa kwenye taasisi za fedha ili kubaini wananchi wangapi walionufaika na pesa hizo. Waziri Mhagama ametoa kauli hiyo jijini Mbeya wakati akifungua maonesho ya wajasiriamali kutoka wilaya 15 za mikoa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anatuarifu zaidi.
Lengo la kufanya tathmini hiyo ni kupata uhalisia wa wanufaika kuelekea Tanzania ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Na tathmini hii itasaidia kuondoa malalamiko kutoka wananchi dhidi ya serikali yao, hususani wenye mtizamo hasi kuwa serikali haijafanya jambo lolote kuwawezesha kiuchumi.
Kila mwaka tupige hatua mbele na tuone kabisa sera hii ya uwezeshaji wananchi kiuchumi pamoja na kazi nzuri iliyokwisha kufanywa na mifuko yetu, tunatakiwa kukimbia zaidi.
Maonesho haya ya siku 7 yanaendeshwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi likishirikiana na mifuko ya uwezeshaji, vikundi vya kiuchumi na taasisi za kifedha.
Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi pia huwa linaratibu vikundi vya kiuchumi hapa nchini, ambapo jukumu hili linafanyika kwa ushirikiano mkubwa na mamlaka za serikali za mitaa.
Kufanyika kwa maonyesho haya ni jambo jema kwa wajasiriamali ambao wameeleza kuwa yatasaidia kupanua wigo wa biashara zao.
Tunajifunza vitu vingi sana. Hata sisi tulioshiriki tumenufaika na ushiriki huu kuja kujifunza mambo mengi na ni mazuri zaidi ambayo tutaenda kuyafanyia kazi huko tutakakoenda.
Tulikuwa tunakopa kwenye mabenki kwa riba kubwa, lakini kumbe kuna mifuko ambayo inaweza ikatusaidia sisi wananchi kwa kukopa bila ya riba au kwa riba ndogo.
Kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na baraza hilo, Tanzania inavyo vikundi vya kifedha zaidi ya 200,000 vyenye wanachama milioni 4.5 vikiwa na mtaji fedha zaidi ya trilioni 1. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Namna sasa ni utabiri wa hali ya hewa na Mohamed Salim.
Naam, habari ya wakati huu, karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Hali tunayotarajia usiku wa leo, tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria na baadhi ya mikoa ya magharibi mwa nchi, lakini maeneo mengine yote yaliyosalia yatasalia kuwa makavu kwa usiku huu, huku hali ya bahari tukitarajia kuwa shwari kabisa, kwani upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na pamoja na pwani ya kusini pia itavuma kwa kasi hiyo hiyo ya kilomita 20 kwa saa. Na kesho tunatarajia hali ya mvua nyepesi katika maeneo ya pwani ya kaskazini, Maeneo haya tunatarajia hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikifikia nyuzi joto 33 katika jiji la Dar es Salaam. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yatasalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro na wenyewe ukitarajiwa kuwa na hali ya joto kali. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hapa tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika baadhi ya mikoa inayopatikana kule katika ukanda wa magharibi mwa nchi yetu. Pia kuna baadhi ya mikoa ambayo tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Katika ukanda huu ngurumo za radi zinatarajiwa tu kusikika katika mkoa wa Tabora, lakini hakutakuwa na mvua. Katikati ya nchi, Singida, Dodoma pamoja na mji kasoro bahari Morogoro, mikoa hii yote itasalia kuwa mikavu na kuwa na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini, maeneo haya mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali katika baadhi ya maeneo yanayopatikana katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini, huku tukitarajia hali ya mvua katika mji wa Mbeya pamoja na mji wa Songea. Na tukimalizia kwa kuangazia katika pwani ya kusini, maeneo haya tunatarajia hali ya mvua tutakazoambatana, tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua, huku mamlaka ya hali ya hewa ikitoa tahadhari ya vipindi vifupi vya mawimbi makubwa katika bahari ya Hindi. Katika maeneo haya yanatarajiwa mawimbi makubwa. Huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Ni kurejeshe kwake Rose Mrutu kwa ajili ya kuweza kuhitimisha taarifa hii ya habari.
Nami nahitimisha taarifa hii kwa muktasari.
Tunaendelea na upelelezi, hatujafika mwisho, na nilivyokuwa nimewambia kwamba watu wetu wako kwenye hizo nchi.
Licha ya kupatikana kwa Mohammed Dewji, polisi kuendelea kuwasaka waliomteka.
Sheria ya utumishi lazima uwe kituo cha kazi.
Watumishi wanaoishi nje ya kituo chao cha kazi Chamwino hatarini kupoteza ajira. Namna huo ndio mwisho wa habari wikendi usiku huu, na kushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Mimi ni Rose Mrutu na kutakia usiku mwema.